Yakijiri ni kuwa mgurumo wa kisiasa umeibuka tena katika bonde la Ufa kufuatia mkutano wa ghafla kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa KANU Gideon Moi uliofanyika Ikulu siku ya Jumatano. Taarifa zinasema rais alimshawishi Moi kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa useneta wa Baringo, hatua ambayo wachambuzi wanaiona kama ishara wazi ya maridhiano ya kisiasa kati ya mahasimu wa zamani. Lakini mbali na salamu, wachambuzi wanasema makubaliano haya yanaweza kubadilisha siasa za bonde la Ufa na hata muundo wa ushirikiano wa kitaifa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagwongo anaarifu zaidi.
Mkutano wa Jumatano katika ikulu ya Nairobi ulikuwa wa muda mfupi lakini wenye uzito mkubwa wa kisiasa. Rais William Ruto na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi waliokuwa mahasidi wa kisiasa awali walikutana faragani, na matokeo yake yakawa kujiondoa kwa Moi katika kinyang'anyiro cha useneta wa Baringo. Hatua hiyo imetafsiriwa kama mkakati mahususi wa Rais Ruto kuimarisha umoja katika bonde la Ufa, eneo muhimu kwa azma yake ya kuchaguliwa tena mwaka 2027.
And so coming together at this time was expected. Now what it means for the 2027, if there were any reservations among the Kalenjin nation, then maybe that one will be reduced.
Chama cha KANU chini ya Gideon Moi kimekuwa na ushawishi mkubwa katika maeneo ya Baringo, West Pokot na Elgeyo Marakwet. Kujiondoa kwake kunamaanisha kuondoka kwa upinzani wa karibu wa eneo hilo, jambo linalompa Rais Ruto utulivu wa kisiasa katika ngome iliyompigia kura kwa wingi mwaka 2022. Wachambuzi wanasema maridhiano haya yanamhakikishia Ruto kuingia uchaguzi wa mwaka 2027 bila misukosuko mikubwa ya ndani.
But he wants to close down those rumors of unhappiness within the Kalenjin nation. That's what he was doing. And reaching out to Gideon Moi was one way of doing that, so that nobody else would appear as if he's an alternative to William Ruto.
Mkutano huu kadhalika una mizizi ya kihistoria. Miaka michache iliyopita, jaribio la Ruto kumtembelea rais mstaafu marehemu Daniel Arap Moi liliripotiwa kuzuiliwa nyumbani kwa Moi Kabarak, tukio lililodhihirisha baridi ya kisiasa kati ya familia hizo mbili. Lakini kwa mtazamo wa kipekee, Ruto ambaye wakati huu alizuiwa katika geti la Kabarak, alirejea tena katika ardhi ile ile, safari hii kama rais wa Jamhuri ya Kenya, akiweka shada la maua kwenye kaburi la Moi, akimwenzi mwalimu wake wa kisiasa. Picha hiyo ya heshima na msamaha sasa inachukuliwa kama ishara ya ukomavu wa kisiasa na maridhiano ya kweli.
I mean, there are no enemies that are permanent. Politics is a matter of expediency. And depending on the situation, you take the step that is most appropriate for your interest at the time.
Lakini athari za makubaliano haya hazijaishia bonde la Ufa pekee. Familia ya Moi bado ni ishara kubwa ya kisiasa katika maeneo ya katikati na magharibi mwa Kenya, ikiwa na uhusiano mkubwa wa kibiashara, hususan kampuni ya utangazaji ya Standard Group. Wachambuzi wanasema maridhiano haya yanampa Rais Ruto taswira ya kiongozi anayekubali mitazamo tofauti, jambo linaloweza kuwavutia wapiga kura wa wastani ambao awali walikuwa upande wa upinzani.
You have now is that Ruto has succeeded in bridging that rift that had arisen because of his effort to obliterate the Moi control. So this meeting does not mean that it will reduce his influence in the rift.
Bado mambo bado, tutakutana na wengi, tunatafuta wengi mpaka mtashangaa.
Aidha, huenda mkataba huu ukatatiza juhudi za viongozi wa upinzani kama Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka katika kuunda ushirikiano mpya wa kisiasa dhidi ya serikali ya Ruto mwaka 2027. Kiuchumi, makubaliano haya yanaweza kufungua njia kwa ushirikiano bora zaidi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kaunti za bonde la Ufa, kuanzia kilimo hadi miundombinu. Kisiasa, Wachambuzi wa ndani wanasema yanaweza pia kupunguza ukali wa ukosoaji kutoka kwa vyombo vya habari vinavyohusishwa na familia ya Moi, hali ambayo inaweza kuathiri maoni ya umma kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
And this, we are talking about the leaders, eh? Because they're the ones. They will have to work extra hard, eh? Because if they do not work hard, the image of being losers might be perpetuated or manufactured.
He is our friend and we have worked with him, we have worked with his father, and we have worked very harmoniously with him before. We have no problem with him.
Iwe maridhiano haya yametokana na nia ya dhati au mkataba wa kisiasa, jambo moja liko wazi kuwa yamebadilisha kabisa uwanja wa siasa kuelekea mwaka 2027. Rais Ruto sasa anakabiliana na bonde la ufa tulivu, lakini mjadala wa kitaifa unaendelea kuwaka moto. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.